Ndio maana kati ya msaada ambao tunauhitaji kutoka kwa Roho Mtakatifu ni msaada wa kuongozwa. Msaada wa kufanya nini?
Amina. Wa kuongozwa.
Kuongozwa. Warumi 8:14 anasemaje? Anasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna mtu leo anapata kitu kipya.
Amina.
Ehe. Lazima tutoke kwenye ibada hii tumeona kabisa Roho Mtakatifu tunamhitaji kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote na kwa kila kitu tunamhitaji Roho wa Bwana.
Amen.
Biblia inasema kwamba wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo miujiza yote, niwaambie ni watu wa Mungu, inahitaji tu uongozo. Musa wakati anamlilia Mungu, kwani Mungu alimwambiaje? Alimpa tu maelekezo, si ndio?
Yes.
Nyosha fimbo yako. Yaani muujiza ulikuwa uko pale, lakini aliyetenda ni Musa, ila kwa kupewa maelekezo na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio kazi sasa ya Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu aweza akakuongoza kama haujakaa naye muda wa kutosha. Roho Mtakatifu aweza akakuongoza kama hukumpa nafasi aombe yeye. Haleluya.
Amina.
Yes. Yaani hii inaposema kuongozwa ni muujiza kila eneo. Nyewe washirika wa hapa kanisani mnaelewa. Miujiza mingapi nimeshuhudia hapa nikamwambia Mungu aliniongoza, kaongee na fulani. Mungu aliniongoza, unatafuta nyumba, utaishi mtaa fulani. Mungu aliniongoza, unaenda Morogoro, nenda ukaishi kwa mama fulani. Amja siwezi shuhuda. Haleluya.
Amen.
Muujiza unakuja baada ya kuongozwa. Sasa unaongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Yaani kama unataka kuoa, Roho Mtakatifu unatakiwa akuongoze.
Amen.
Ninaoea wapi? Wakati nataka kulipa mahali, ilikujaga mahali ambayo figa ile ilipotoka nitaka kuparalyze. Nilichanganyikiwa. Maana yani ilienda nje ya matarajio, na maombi yote ndio kwa nimeandaa kwamba wasizidishe kile kiwango, hayakufanya kazi, wakazidisha. Hiyo siku nilala nimegafirika. Sema ina maana hawa hawataki nimuoe binti yao, wanataka ajioe, si ndio? Na baba akawa anasema, kwani si ndio tuna shida? Na wao wana shida. Na wao wanataka binti yao aolewe. We tulia, wao wasipobadilisha tuna. Sasa nasema ila mzee, mbona kama unajua mkuki kwa nguruwe, haleluya.
Amen.
Nikasema hapana. Wakanambia wewe ongea na mke wako, aongee na wazazi wake wapunguze. Hiyo siku tulichati na ile ni vikawa vichatiki. Kushe kuchati vikawa vichatiki. Baadaye nikamwambia mniache, naomba ulale. Hamna vya usiku mwema wala nini, haleluya. Wewe lala. Mpaka ni lile wazo nakujia, au nimuache nimkomoe, tafute mchumba mwingine. Sasa nasema ila tumetoka mbali. Nikalala ule usiku. Nilipoamka, yaani hata ile nguvu ya maombi sasa imekata. Baadaye nikasema hivi, sasa mimi kuna kanuni nazijua. Haleluya. Yaani mimi kuna vitu navijua.
Amen.
Sasa nikasema hivi, hapa ili nimuone Mungu lazima nitengeneze ushirika naye vizuri. Ikabidi tu niamke nianze kumsifu Mungu. Na wakati moyo umeshagoma. Mungu kwa nini hakuwafanya wapunguze? Ila nikaenda nikaweka kwenye sabufa, nikaweka ule wimbo wa Dr. Ipyana. Diriririririndi. Nikajikaza nikaanza kumsifu Mungu. Uliyoyatenda kwangu ni mengi. Niko chumbani huko. Alafu nikaanza kabisa kuona ila kuna vitu mbona Mungu ametenda Bwana. Umefanya hili, nikaanza kumsifu Mungu na ule wimbo nikaimba. Wakati naimba, Roho Mtakatifu akaniambia hivi, usiwaambie wapunguze mahali wala nini. Mahali utailipa kwa awamu, 500,000 kwa 500,000 kwa 500,000 kwa mpaka itakapoisha. Nitoka pale nikafanya na maombi. Nilipomaliza maombi nikamtafuta Helen nikamwambia hivi. Akasema sasa vipi? Nikasema usiwe na wasiwasi, usimwambie baba yako chochote, acha mahali baki ile ile. Bwana ameshaniambia kitu. Mtu mmoja aseme amen. Vile nilivyoambiwa yale maelekezo ilitokea.
Amen. Amina.
Narudia tena, miujiza unaoitaka waga iko kwenye maelekezo.
Amen.
Jumapili hapa nimefundisha mali zimefichwa, si ndio?
Yes.
Wengi waga tunajipeleka, wengi waga tunafata ushauri, wengi tunaiga.
Watu wa Mungu hatutaki kuiga. Tuna Roho Mtakatifu ila hatujui kutumia msaada wake. Yaani ni kitendo cha wewe kuanza kumuuliza Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu nifanye biashara gani? Mimi sinaga haraka. Haleluya.
Amina.
Ninachomshukuru Mungu kwenye maisha yangu sinaga nini?
Haraka.
Sasa kama Bwana hajasema unaenda wapi? Haleluya.
Amen.
Kama Bwana hajasema hata ukienda utarudi tena pale pale eventually. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna sadaka nimewahi kuzitoa, sizitoi ili Mungu ajibu, nazitoa ili Mungu aseme na mimi. Wengi kila sadaka unayotoa wewe unatoaga tu Mungu. Kuna sadaka unatoa ili Mungu aseme na wewe. Huwa kuna sauti ya Mungu inaachiliwa tunapotoa.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yes, soma Biblia yako vizuri. Kuna sauti ya Mungu waga inaachiliwa unapotoa sadaka. Kwa kuna sadaka nilikuwaga nazitoa na muomba Mungu, Bwana sema na mimi. Hiki kitu ninakifanyaje? Hapa ninaingia upande gani? Alafu baada ya hapo unasubiri. Sasa kuna wale watu mnamuuliza Mungu alafu mnajijibu nyewe wenyewe. Unasema mimi nahisi Bwana atakuwa ameshasema na mimi. Hamna, yeye ndivyo. Glory to God.
Amen.
Kwa lazima ujifunze kukaa na Roho Mtakatifu. Jifunze kuomba katika Roho Mtakatifu. Niwaambieni, kuna watu hapa mmejazwa Roho ila hamumtumii Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha sio fashion. Sio nini?
Sio fashion.
Sio fashion. Ni kumwachia Roho, yeye ndiye anajua namna ya kuitengeneza destiny. Wewe unaweza kuwa unahangaika na mambo ya mwaka huu, kumbe Roho Mtakatifu, kuna uwezekano maombi yote unaomba mwaka huu, kama ungeomba kwa kunena, ungeuombea mwaka ujao.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ila kwa sababu wewe ukiomba unaomba kwa akili. Hata Roho Mtakatifu akikupa msukumo unapinga. Utapingana na msaada wa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunaposema wana maombi ni wale watu ambao watainuka na hii roho hii. Haya ndiyo maombi ambayo shetani anayaogopa. Wapendwa, maombi ni kazi. Maombi ni nini?
Maombi ni kazi.
Kwenye Kiingereza anasema labor. Prayer is labor. Kama mwanamke anapopata uchungu akiwa anakaribia kujifungua, ndivyo maombi yalivyo. Haleluya.
Amen.
Yesu akiwa Getsemane aliomba mpaka jasho lake likageuka kuwa damu. That was labor. Ule ulikuwa ni kuugua. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.